Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Meja, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Twende kuku kishingo, kwa kishingo, twende kuku kishingo.
Bane, unajua kuna baadhi ya watu ukipost kitu chako status ya wapi, kazi yao kubwa ni kukuambia nitumie hiyo, na kuna baadhi ya watu wanakerwa sana na watu wanaosema nitumie hiyo. Pengine anakuja DM kwako bila hata salamu, anakuambia nitumie hiyo. Sasa kuna producer mmoja maarufu kutoka huko nchini Marekani, naye ameisema hiyo nitumie hiyo, japo ametumia lugha ya Kiingereza, na as you know wana East Africa tukisikia lugha hiyo ya Kiingereza, lugha ambayo ilikuja hapa East Africa na meli, basi tunapagawa. Wakati naye pia amesema tunitumie hiyo, japokuwa ni kwa lugha ya Kiingereza. Baada ya Diamond Platnumz kuposti, ilikuwa ni video clip ya ngoma hiyo ya Gere ambayo ameshirikishwa na mpenzi wake Tanasha Donna. Swizz Beatz alikuja pale kwenye sehemu ya comments na kumwambia Diamond Platnumz amtumie hiyo ngoma kwa njia ya WhatsApp, na Diamond akamtumia hiyo ngoma. So alisema nitumie hiyo japo ni kwa lugha ya Kiingereza. That's why baadhi ya watu wamechanganyikiwa baada ya kusikia nitumie hiyo kwa lugha ya Kiingereza. Ujamaa jina lake halisi anaitwa Kasim Dian na amezidi kuupenda mziki wa hapa East Africa, na singeli sasa inaenda international baada ya Harmonize kuipeperusha vizuri kabisa bendera ya mziki wa singeli international. Tumeona msanii kama Skales kutoka huko nchini Nigeria, niona pale anaicheza ile hujanikomoa this summer round LAVALAVA ana trend duniani kote sasa, na Diamond Platnumz amerusha kijembe baada ya Swizz Beatz kuposti video clip akiimba ngoma ya Wanga kutoka kwa Meja Kunta pamoja na LAVALAVA. Ni kitendo ambacho kiukweli hatukukitarajia. Unajua, maybe ngoja niwaambieni, wenzetu wa kule nchini Nigeria kuna mziki ambao Burna Boy anaufanya, mfano ile ngoma yake ambayo ameshirikishwa na Zlatan, ni ngoma fulani hivi ambayo watu wengi sana wametokea kuipenda, lakini mziki wa Nigeria, ngoma zote ambazo anafanya pia Naira Marley kutoka nchini Nigeria ni mziki wa kule kwao nchini Nigeria. Hapa Tanzania mziki wetu asili ni mziki kama huu wa singeli. So baada ya Harmonize kufanya singeli, LAVALAVA pia kufanya singeli, watu wa nje pia wametokea kuipenda hii singeli ambayo sisi tunaifanya. Kitendo cha producer mkubwa mziki kama Swizz Beatz kuipenda ngoma ya Wanga, ngoma ya singeli kutoka kwa Meja Kunta, japo alifanya kiki ya kufa ni kitendo ambacho sio kidogo kwa kweli. Ujamaa, kwa wale watu ambao mfahamu vizuri, huyu Kasim Dian maarufu kama Swizz Beatz, alishawahi kufanya kazi kadha wa kadha, maana kuna wengine watakuwa nasikia tu Swizz Beatz, Swizz Beatz lakini hawamfahamu huyu jamaa atakuwa nani? Mbona mnampromote sana? Huyu jamaa ni producer mkubwa sana kule nchini Marekani. Alishawahi kufanya kazi kama Jigga My Jigga, alishawahi kufanya kazi kama Girl's Best Friend, hii alifanya na Jay-Z. Just assume mtu anafanya kazi mpaka na Jay-Z. Alishawahi kufanya kazi kama Check on It, alishawahi kufanya kazi kama Ring the Alarm, hii alifanya na Beyonce. Alafu kuna watu watamchukulia easy huyu jamaa. Wewe. Alishawahi kufanya kazi kama Good Times, alishawahi kufanya kazi kama Bring 'Em Out, alishawahi kufanya kazi kama Swing Ya Rug, hii alifanya na TI. Alishawahi kufanya kazi kama Touch It, alifanya na Busta Rhymes, mkali wa michano. Alishawahi kufanya kazi kama Ultralight Beam, hii alifanya na Kanye West, alikuwa na kazi nyingine kadha wa kadha. Mtu kama huyo unaanzaje kumuita mdogo? So kitendo cha kuicheza ngoma ya Wanga, alafu unajua producer huwa anajua mziki mzuri. Yaani ukitaka kujua mtu ambaye anajua mziki mzuri nenda kwa producer, akisikia tu anajua huu ni mziki mzuri. Tofauti na mimi na wewe. Kama Swizz Beatz amekubali ngoma ya Wanga kutoka kwa LAVALAVA pamoja na Meja Kunta, mimi na wewe ni nani ndugu yangu hata tusikubali hiyo ngoma? So mziki wetu wa singeli unazidi kwenda international. Ni kitendo ambacho kiukweli nimekipenda isivyokuwa kawaida. Haijawahi kutokea kwenye historia ya mziki wa singeli kutoka hapa nchini Tanzania, haijawahi kutokea kabisa. Right now Harmonize baada ya kufanya Hujanikomoa, wa Nigeria wanaicheza, tumeona ndugu yetu pale Skales anaicheza pamoja na watu wengine kadha wa kadha duniani. Pia tumeona Wanga ya Meja Kunta pamoja na LAVALAVA mpaka Swizz Beatz anaicheza. Ni kitendo ambacho kiukweli inabidi tujivunie. Sasa kabla hajaicheza, kuna posti moja aliposti ya video clip inaonyesha LAVALAVA pamoja na Meja Kunta wakisakata kandanda yao. Kandanda yao ni mziki wa Wanga, wakisema Wanga ni wabaya, kuyo hiyo kuyo. Sema hii ngoma kali jamani. Swizz Beatz kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika I need some good vibe today, kwamba nahitaji vibe nzuri siku ya leo. Comment Sasa hizo as you know, wabongo wataalamu wa mambo ni wengi sana, wana East Africa wataalamu wa mambo ni wengi sana. So baada ya kuona Swizz Beatz kamposti LAVALAVA, wakachanganyikiwa na kwenda kucomment kwa kasi ya ajabu. Diamond Platnumz alikuwa mstari wa mbele kabisa kuwaongoza wana East Africa wote kuacha mapovu yao hapo chini kwenye sehemu ya comment katika hiyo posti ya Swizz Beatz. Kuna ya kwanza alianza kwa kusema hii ndio maana ya kupeleka kitu international. Kwio huo msonyo ndo alisonya hivyo, msifikiri mimi ndo nimesonya, alisonya hivyo. Baada ya watu kuitazama hiyo comment ya Diamond Platnumz wakagundua kabisa ili ni dongo lililoelekezwa upande wa Harmonize. Baada ya Harmonize kusema kwamba anaupeleka mziki wa Singeli International, na yeye alipostiwa tu na nani, alikuwa Scale akicheza hiyo ngoma ya Hujanikomoa, lakini baada ya Swizz Beatz all the way kutoka nchini Marekani kuposti hiyo video ya ngoma ya LAVALAVA Singeli, Diamond Platnumz akaja na kuacha povu lake hapo kwamba hii ndio maana ya kupeleka kitu international. So vile ambavyo alikuwa anasema Harmonize sio maana halisi ya kupeleka kitu international. Jamani, nyinyi mmetafsirije hapo? Sio maneno yangu mimi Dosimba, mimi nakufikishia tu taarifa, usije ukanichukia bure kabisa. Hayo maneno ameyasema Diamond Platnumz, kisha akasema word hit, kwamba hii ni hit ya dunia period. Sio period ile ya wanawake, yani period wakati, ni wakati sasa wa kupeleka mziki wa Singeli duniani kote. Ebane, hebu msikilize hapa kidogo Swizz Beatz akisikiliza hiyo ngoma ya LAVALAVA pamoja na Meja Kunta, kuio hiyo hiyo kuio. Then mimi nitarudi kusomea baadhi ya comments za wataalamu wa mambo, comments kama ya Babu Tale, LAVALAVA, Queen Darlin na watu wengine kadha wa kadha. Hebu naomba umtazame hapa kidogo, usije ukasema Mido Simba bana umeedit edit bana, sio Swizz Beatz bana, mmeedit, hapana bana.
Meja, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Twende kuku kishingo, kwa kishingo, twende kuku kishingo.
Mambo iko hivyo. Naomba nikusomee comments za watu wengine, ukiachana na hicho kijembe au jabari ambalo Diamond Platnumz alirusha gizani na kuonekana moja kwa moja linamlenga Harmonize. Because Harmonize ndo mtu ambaye au msanii ambaye amekuwa kila siku akisema kwamba anaupeleka mziki wa Singeli International. So Diamond Platnumz baada ya Swizz Beatz kuipost hiyo video akasema kwamba hii ndo maana halisi ya kupeleka kitu international. So ile sio maana au tuelewe nini jamani? Babu Tale akaja kusema kuyo hiyo hiyo kuyo. LAVALAVA akaja na kusema thank you so much Swizz Beatz, Wanga National Anthem, kwamba Wanga imekuwa ni wimbo wa dunia. WCB Wasafi wakaja comment pale, Wasafi for Life. Mbosso akaja kusema huyo wake katua Amerika bila ya visa, akamtag LAVALAVA na kubali. Queen Darlin akacha emoji za moto. Ricardo Momo akaweka emoji za moto. Huyu anaitwa Diamond Twitter akaweka emoji za moto pia. Anaitwa rafiki wa Diamond Platnumz akasema Singeli ndo tunaipeleka international. Huyu anaitwa Petit Man akasema Koshamte. Seleman Tunda yeye akasema alika emoji za moto. Nani huyu anaitwa I am Konde Boy akasema amkeni amkeni amkeni, kumbe katumiwa na hii WhatsApp ili aiposti bwana. Kwamba Swizz Beatz katumiwa na hii WhatsApp ili aiposti baada ya kuomba ile ngoma ya Gere ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, baada ya kusema nitumie hiyo. So huyu jamaa anadai kwamba akatumiwa na hii ya LAVALAVA pia. Huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa Paul Bilia, yeye anasema we njoni huku katuposti huyu mafia. Huyu anaitwa Mbeba Stawi anasema mama yangu. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Seski William, yeye anasema Africa to the world. Anaitwa Bichuka, yeye anasema mwanga wake. Huyu anaitwa Kila, yaleka emoji za fire tu. Huyu anaitwa Medi, akasema haha, Bongo to the world through Diamond Platnumz. Nani mwingine jamani, nahisi comments zimetosha. Sasa nikaanza kujiuliza, hii post kaiposti Marekani, lakini comment nyingi zimejaa wataalamu wa mambo kutoka hapa East Africa. Jamani, ukitaka kitu chako kitrend hata kama ni cha msanii wa nje, basi mposti msanii kutoka hapa East Africa, utaona watu ambavyo wanajazana kwenye hiyo posti yako. Naomba nisiongee sana, maana kuna baadhi ya watu wataanza kunihisi mimi pia ni mtaalamu wa mambo, wakati mimi nafikisha habari kama ilivyo. Kitendo cha Diamond Platnumz kuacha comment yake namna hiyo, nadhani wewe pia ukiangalia tu hata bila ya jicho la tatu lile, utajua kabisa hapo kuna mtu kapigwa dongo, na mtu ambaye amepigwa dongo ni Harmonize. Right now Harmonize Tulia, tunasubiria kuona kama kitu hicho kitampata, maana jiwe likirushwa gizani mhusika litampata, hata kama ni la kichwa atatoa mlio tu na tutajua nani limempata. So tunaendelea kusubiria tuone Harmonize atatoa mlio gani. Still up to now bado tunaendelea kusubiria. Jina langu naitwa Middlesimba, sidhani kama na haja sana ya kuongea. It's your time now, niachie maoni yako hapo chini. Unaonaje mziki wetu wa singeli unapoenda baada ya Harmonize kutoa Hujanikomoa, pia LAVALAVA kuachia, LAVALAVA akiwa na Majakunta kuachia Wanga? Unaonaje mziki wetu wa singeli kutoka hapa East Africa, mziki wetu asilia kabisa unauonaje? Unapoelekea ni pazuri au basi pabaya baya? Eh bana, niachie maoni yako. Jina langu naitwa Middlesimba Emma himself. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakumetisha kinoma noma. Bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.